Kwa majina naitwa Thekla Axel Schulte, ni binti wa miaka 24. Mimi wazazi wangu walifariki nilipokuwa na very very small age, nilikuwa na miaka grade 7, nilikuwa na miaka 13, na nilikuja kulelewa na bibi yangu. Lakini I felt kwamba for me nina zawadi kubwa sana kwa sababu nimeweza kulelewa ndani ya familia. Ukiachana na watu wengine ambao labda wako kwenye vituo vya watoto yatima, they don't even have ile care ndogo ndogo kutoka kwa wazazi ambao wanaweza wakaipata. Kiukweli historia ya mimi kujihusisha na kazi ya jamii zilianza nilipokuwa kidato cha 4, na nilikuwa dada mkuu ya shule ya sekondari Mnazi Mmoja. Kwa namna hiyo ikanibidi kwa namna moja au nyingine niweze kujihusisha na mambo mbalimbali ikiwemo kujitolea katika jamii. Lakini ili gain momentum zaidi nilipokuwa high school Zanaki, ambayo tuliingia kwenye competition zikiwepo shule 26 katika mradi wa Uwezo Awards. Nikiwa pia dada mkuu katika shule ya Zanaki, nililead competition na tukafanikiwa kutengeneza dispensary ya shule kwa kupaka rangi, kununua pedi, kununua vitanda, mito kwa kutumia shilingi 200 200 ambayo tulikusanya kwa wanafunzi wa shule. Ukiachana na hayo yote, namshukuru Mungu niliweza kupata nafasi ya kuwa mshindi wa tuzo ya utunzi bora wa kazi za jamii mwaka 2019 ambaye nilitunukiwa na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, Chuo Kikuu Mzumbe. Okay, wakati natunukiwa tuzo nilikuwa mwaka wa pili, nilikuwa na miaka 22. And nilitunukiwa kwa sababu niliweza kuanzisha miradi ya kusaidia watu wasiojiweza. Most especially kwa kuanzisha mradi unaitwa Nyayo, ambao ulikuwa ni mradi ambao tunalenga kuwasaidia watu wasiokuwa na viatu. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya viatu kwa watu wenye zaidi ya pea moja au pea mbili, tukiosha, tukasafisha na kupeleka vijijini, tukiamini Mtanzania mmoja au zaidi ya mmoja au Mtanzania yoyote yule ana viatu zaidi ya pea moja ambayo havivai na havitumii. Lakini pia tumeona changamoto mbalimbali ambazo wanafunzi wengi wakiwa wanazipitia wakiwa mashuleni. Serikali imeweza kutoa elimu bure, lakini tumeweza kuona kwamba kuna wanafunzi wanashindwa kuafford hata kupata kiatu cha kuweza kuwahifadhi kwenda shuleni. Kwa hiyo hapo ndipo mradi ulipokuwa umeanzia na nikafanikiwa kupata hiyo tuzo. Tulipopata the Golden Trophy, nilijihisi kwamba mimi ninaweza nikawa chanzo cha mabadiliko katika jamii inayonizunguka. So catalyst kubwa sana ambayo imeweza kunipush mimi kufanya ninachokifanya au kushiriki katika moja kwa moja katika miradi ya kusaidia jamii ni kutokana na background yangu, lakini pia having a very supportive people ambao wananizunguka akiwemo marafiki. Sikuanza na hela mpaka tunakuja kuimplement mradi wa Nyayo, hatukuwa na hela. Kwa hiyo we used our boom and I can say it was the most hitting mradi Morogoro at that time. Kwa tunatumia hela yetu wenyewe na it was like sadaka kwetu sisi, maana ni kile kitu ambacho tunakifanya ambacho tunakipenda. Kwa sasa ni mratibu taifa wa asasi isiyo ya kiserikali inaitwa Faraja Africa Foundation. Ni asasi ambayo imejikita uwakilishwaji wa vijana katika bunge la Afrika Mashariki, na mara nyingi tunafanya kazi mara moja kwa mwaka tukikutanisha vijana kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zote za Afrika Mashariki pale Arusha. Vijana hawa kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki wanapata nafasi ya kujadili changamoto ambazo ziko katika nchi zao na kuweza kuandika petition na kuweza kuiwakilisha kwa spika wa bunge la Afrika Mashariki. So kiukweli sio kwamba nina earn anything au sio kwamba let's say tuna earn hela yoyote, lakini for me nahisi kwamba kuishi maisha yenye kuleta impact ni kikubwa zaidi katika maisha yanayotuzunguka.